TX Dulla, wewe unatamani kuzungumzia nini? Kwa sababu naona unakuwa kama una kitu unatamani kuzungumzia, but kama kuna kitu kinakukwamisha. How do you feel?
Wanasema to make a long story short, sisi ni watu ambao tunafanya vitu kwenye mitandao ya kijamii, si ndio?
Okay. Yes, okay.
I mean Instagram, si ndio?
Yeah.
TikTok, YouTube na vitu kama hivyo, sawa.
Okay. Yeah. Yeah.
Ukiwa unapita pita kwenye mitandao kuna vitu, mimi mchekeshaji, ila kuna vitu unakuta vinakuchekesha kupitiliza.
Kupitiliza.
Nilikuwa na scroll hivi, kuna story moja, kuna mshikaji alikuwa ni mtumishi kama alivyokuwa mtumishi huyu mwanetu tunayepiga naye kazi.
Okay. Yes. Na Obama.
Ehe, sasa kuna muumini mmoja akawa ameenda siku hiyo, ameenda pale kama wanaita kuomba msamaha, si ndio?
Okay. Okay. Yes.
Bwana faza wa kiroho, yani baba kiroho, si ndio?
Okay, yeah.
Mimi nimekosa, nahitaji kufanyaje? Kuomba msamaha, unaelewa?
Yes. Yeah.
Akaambiwa nini ulichokosea? Kwa hiyo jamaa ikabidi sasa aanze kuelezea. Akasema cha kwanza kulikuwa na graduation ya binti yake, sawa.
Okay. Yeah.
Sasa alipitia kwa mpenzi wake, yani mpenzi wake kama mchepuko let's say, si ndio?
Okay.
Eh, mchepuko ya.
Mchepuko, let's say. Okay, yes.
Kufika katika kukaakaa, mvua ikapiga, sawa.
Okay. Yeah.
Baada ya mvua kunyesha, basi yule mrembo akamwambia, mvua kubwa, huwezi ukafanyaje ukatoka, sawa.
Yes. Yeah, mvua, yeah.
Mm. Kwa hiyo wakawa wametulia pale, baadaye mshikaji akaweka, unaelewa, akamgusa.
Akaweka yani hiyo inamaanisha nini TX Dulla tu?
Hatuna neno zuri la kupunguza neno, akafanya naye mapenzi.
Kugusa.
Kwa hiyo tutaweka kuweka, sawa, au kugusa.
Ah, okay, yes. Au kugusa. Okay, right.
Kwa hiyo akamweka.
Okay.
Siku nyingine, sawa, kulikuwa na rafiki yake wa kike, yani ni rafiki tu, gari yake ilisumbua.
Okay.
Sasa jamaa kidogo ana utaalamu, sawa, akaenda akarekebisha gari, mvua ikaanza kupiga, ikaanza kupiga, kwa hiyo ikabidi waingie ndani ndani ya gari, sawa.
Okay. Mm. Okay. Ikaanza kupiga ya gari. Yeah, okay.
Mm-hmm. Kuingia ndani ya gari, mvua imechapa kubwa sana, mvua kubwa, mshikaji
Mvua kubwa akaweka
akamweka mpaka yule rafiki yake wa kike.
rafiki yake. Okay.
Kuna siku akaenda tena kwa mshikaji wake, sawa, mwanaye mshikaji.
Mm. Okay. Mshikaji.
Kwa hiyo wakawa wameenda wamekula kula tungi, wakalewa sana, ikapiga mvua kubwa, akamgusa mwenzie mwanaye, yani mshikaji wa kiume, unaelewa?
Okay. Okay. Mm. Hii sasa hii inakuwa noma. Yaani
Basi akamwambia baba, hicho ndo nilichokosea, unaelewa?
mm. Ah, okay.
Sasa yule faza kiroho akamwambia, dogo, naomba upotee kabla mvua haijaanza.
Okay.
Kwa sababu anajua ikija mvua tu hili ni liwekaji.
Ukija kwa lolote inaweza ikatokea. Ah, TX Dulla, hiyo ni story ambayo ni mshikaji wako, ni story, ni true story au ni
Eh. Ni story, ni story ndio maana nimekuambia nilianza vizuri ningesema katika kuscroll. Ni story ambayo ilikuwa ni Kiingereza.
umeitazama, yani ni kitu ambacho umekitazama.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekitazama. Eh.
Okay, kwa bongo hapa hiyo yani unahisi ipo au inaweza ikamtokea mtu fulani, au ni mshikaji gani ambaye unahisi hii ikitokea inaweza ikamuhusu?
Inaweza ikamuhusu.
Eh,
Tukisema kwa washikaji eti ni nani inaweza ikamuhusu na nini?
okay.
Yaani ni story ambazo zipo. Sawa?
Eh, zinaongelewa.
Zipo ambazo zinaongelewa. Ni kama kuna moja pia.
Mm.
Nadhani ni hawa washikaji. Sawa?
Okay.
Anasema yenyewe ilikuwa iko hivi. Sawa?
Mm.
Kulikuwa na familia. Sawa?
Familia kama familia.
E, familia yani baba, mama, sawa, wakawa na mtoto wao wa kiume.
Okay. Yes.
Sawa?
Mm.
Sasa yule mtoto wa kiume akapata mpenzi jirani.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo katika kupiga piga stori na mzee akamwambia Faza, nimepata mpenzi anaitwa Veronica, ni jirani yetu hapo.
Mm.
Naelewa?
Mm.
Mzee akamuita akamwambia punguza sauti, sawa? Yule ni mtoto wangu wa usiguse, sawa? Ni dada yako. Unaelewa? Ila usimwambie nani?
Eh, okay. Ba mkubwa.
Mama.
Okay.
Siku zikapita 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 zikapita, ikaja tena siku nyingine akapata tena pisi nyingine, akamwambia bwana, nimeenda mtaa, akavuka mitaa miwili kidogo, bwana, kuna huyu mtoto sawa,
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
yeye jina lake pia ni la Kiislamu, anaitwa Aisha, unaelewa?
Mm. Okay. Mm.
Mm. Mzee akamwambia vile vile, yule ni mtoto wangu, sawa, Taga na huyo nini, ni binti mmoja alizaa naye kutoka Zanzibar, ndo akampata huyo mtoto anaitwa Aisha.
Kwa ni dada yako, usiguse.
Huyo naye ni dada yako, Usiguse. Kilichokuja kumuumiza mshikaji, ikapita tena muda akapata binti watatu.
Muda fulani. Okay.
Mzee tena anasema kwamba huyo naye ni dada dada yako, usiguse.
Dada yako usiguse.
Dogo akamaindi, ikabidi akamwambia bi mkuu, bwana, mi mzee simuelewi,
Bi mkubwa, simuelewi vipi, mbona kila sita
nimeshaleta wachumba sita, wote dada zangu, ushaelewa? Kwa hiyo dogo ikawa anamuelezea mama yake huku analia, sasa mimi nitaoa lini?
situation ambayo imetokea lini?
Mama akamkumbatia mwana naye akamwambia usilie, na umechelewa tu kunambia, sawa, wote unaweza ukapita nao, huyu sio baba yako.